Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV, hapa tunaenda kuutazama mchezo wa fainali ya pili, mchezo ambao unapigwa kwenye ardhi ya Kiarabu, na hapa tupo na mashabiki wa Young Africans. Wao wana matumaini makubwa sana na Yanga yao. Kila mwana Yanga ambaye unakutana naye hivi sasa anaupiga moyo konde, anakwambia subiria Nasreddine Nabi ataenda kuamua. Na hapa ndugu yangu unajiamini. Kwanza GCM huku Young Africans, yani tumechawala, unaziona ngapi kwa Mwarabu hapa?
Mwanangu kwanza ngoja.
Hii nakushikia hii kaka, wewe jiamini, ngapi unaziona leo Mwarabu anakufa?
Mwarabu anapigwa tatu.
Tatu.
3-0.
Mayele kama kawaida.
Mayele kama kawaida, Kisinda kama kawaida, yuko grimbani. Yaani leo lazima.
Ndio.
Hiyo lazima.
Bwana, unautazamaje mchezo wenyewe? Sio unasema tatu tu, kumbe mchezo unauona ni mgumu.
Yaani wewe kule hakuna meza ila sisi tunapindua kapeti.
Kule hakuna meza, mnapindua kapeti.
Kule hakuna meza tunapindua kapeti.
Kwa hiyo walikuwa wanajichosha tu kwenda kambini kwa Yanga kuwafanyia fitina nini.
Ile ni mvua tu walileta, lakini sisi na sisi tunapeleka mvua kitu kingine. Hatupeleki mvua, tunapeleka vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kugeuza.
Bwana mwalimu katoa kikosi.
Wewe subiri muda.
Kikosi umekiona kimekulizisha?
Mimi kikosi cha Yanga hata kipanga usiku wa saa 8 mimi kinaniridhisha. Na waamini wachezaji wangu wote.
Ndio.
Wote na waamini.
Neno moja kwa Fiston Kalala Mayele, kiatu cha dhahabu kipo mikononi kwake.
Kashachukua. Yaani hicho kashakibeba cha huko kashabeba, yaani yule ni Haaland wa dunia.
Mayele ni Haaland.
Wa dunia.
Hebu waambie watazamaji wa Supa TV.
Yaani wa Haaland ni Haaland wa dunia.
Hata waseme nini?
Kabisa kabisa, hata waseme nini.
Huyu Haaland wa England kama anakopi.
Yule kakopi, hiyo kakopi. Mwenyewe yuko Bongo na sasa hivi kaenda huko, kaenda Misri.
Ndio. Unawaambiaje hawa ambao wanaionea wivu Young Africans kwenye mechi ya leo bwana?
Waache tu walie kwa sababu sio zamu yao. Sasa hivi ni zamu yetu. Ngoja tutese. Sisi tukishamaliza kutesa na wao watatesa miaka mingine. Ila mwaka huu mwaka wetu.
Na mwaka mwingine mwaka wenu.
Mwaka mwakani mwaka wetu.
Wao watese mwaka gani sasa kama kila miaka ni
Itategemeana. Yaani kama watakuwa wanategemea wale wale, watasubiri sana.
wakina nani?
Mimi sisemi lakini watasubiri sana.
Bwana ndugu yangu wakina nani wale?
Wewe wale watasubiri. Wewe subiri, subiri finali ishe.
Subiri finali ishi.
Unajua tulikuwa wote. Sisi tumefika finali. Wenzetu sijui wako wapi. Hata tulipokuwa acha tu kila tugeuka nyuma hatuwaoni. Amewashinda mpaka Azam na anavaa midali. Wao wanavaa shanga. Masai leo hawaonekani. Shanga zote zimeisha. Sisi sijui watavalishwa saa ngapi sielewi. Shanga Masai kauza zote.
Wewe bwana wewe. Watakerazi hawa.
Bwana we, Masai kamaliza. We tafuta Masai kama unaona ana shanga leo. Lakini sisi tunavaa midali.
Ndio.
Tukikosa hapa tunaenda kuvaa Tanga.
Hemu wasonteshe watazamaji wa Supa TV ngapi kwenye kioo leo Mwarabu anakufa?
Ni tatu.
Ndio.
Yaani goli zake ni 3-1. Yaani wamejitahidi sana, moja wanalipata. Ila tatu zipo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya bwana, huyo ni shabiki wa Young Africans, yeye akiwa na tabiri goli tatu siku ya leo. Mchezo utakuwaje? Dakika 90 zitaenda kuamua. Hizi ni maono ya mashabiki wao, wanaona vipi? Supa TV tumekusogezea Yanga yako.